Na tayari rais ameshapokea salamu na kupigiwa mizinga 21, na sasa wakati huu kamanda wa gwaride Luteni Kanali Frederick Lawrence Nassari.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi la kuadhimisha miaka 58 ya uhuru wa Tanzania bara lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Polisi na Jeshi la Magereza liko tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Anakagua gadi ambazo leo zinatengeneza gwaride hili la miaka 58. Kumbuka kwamba gadi namba 1 itakuwa ni ile ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania nchi kavu wanaume, ambapo pia kutakuwa kuna wanaanga wanaume nao pia, wanamaji watakuwepo nao wanaume, lakini kutakuwa na wanawake nchi kavu, Jeshi la Kujenga Taifa wanaume watakuwepo, Na wanawake polisi nao pia watakuwepo. Magereza ni miongoni mwa wale ambao ndio watakaokuwa wanamalizia shughuli yenyewe. Naam, hao ndio magereza, unaweza ukaona katika zile sare zao ama uniform kwa kimombo, wao wanatengeneza ile guard nambari 10 miongoni mwa gadi ambazo zipo. Kwa upande wa wanaume 9, wanawake hawapo, yenyewe itakuwa ndo gadi ya 10 ya mwisho. Sweepers wakiendelea kukamilisha kazi yao ni Sergeant Jeromid Festo Mikindo na Sergeant Juma Said Omar. Alafu kule nyuma sasa ipo ile brass band. Na wenyewe wapo, hawajasaulika kwenye tukio hili la leo, ambapo wenyewe bendi inaongozwa na Meja Abu Hamis Ali, anasaidiwa na Captain Twaha Mwinyi Hamisi Makata, ndio ambao wapo. Rais sasa anakaribishwa ili kwenda kukagua pia bendi ama brass band. Sameja wa bendi naye ni afisa mteule daraja la pili Liv Selemani Mayuni, kiongozi wa bendi huyo. Sasa Meja Abu Hamis Ali kiongoza taratibu kabisa ili rais aweze kuikagua, na ndio maana uona kwamba sasa hawapigi chochote, wametulia kwa kuwa na wenyewe ni zamu yao kukaguliwa, kama ambavyo imekuwa kwa gadi nyingine zote ambazo tayari zimeshakaguliwa hapa kwenye maadhimisho haya ya miaka 58. Sweepers na wenyewe wanakwenda taratibu kwa madaha, huyu akiinua mguu na huyu ameinua, huyu akitua na mwingine naye ametua mguu. Ndivyo ambavyo utaratibu wenyewe unakwenda kuhakikisha kwamba kila jambo lipo sawa. Naam, wanadiplomasia mbalimbali, mwana Andrew Chenge naye pia yupo, mbunge huyo, na ameshahudumu kama mwanasheria mkuu, mmoja wa watu ambao ni viongozi waandamizi katika nchi ya Tanzania. Makatibu wakuu mbalimbali kutoka wizara tofauti tofauti nao wameonekana hapo. Bendi bado inaendelea kukaguliwa. Makatibu wakuu wengine hao wa wizara, lakini pia kuna wanadiplomasia, mabalozi na hata wawakilishi wa balozi mbalimbali hapa nchini, na wenyewe wamekuwa ni sehemu ya kuja kujionea tukio hili ambalo linafanyika hapa Mwanza. Kwa wale ambao labda hawakuwahi kufika, imekuwa ni fursa kuweza kujionea namna ambavyo hata Mwanza yenyewe inaendelea kustawi tofauti na ambavyo ilikuwa mwanzo. Kanali Lubinga naye namuona pale, watu wa chama hao. Lakini sasa hapa pia yeye kwa kuwa ni mwanajeshi, basi tukio kama hili anakuwa analielewa kwa uzuri na taratibu zake, namna ambavyo linakwenda na linavyotakiwa kuwa. Pindi ambako rais sasa anamaliza kukagua ile brass band na anaagwa, wanarejea sasa kwenye jukumu lao mara baada ya kuagwa, ambapo rais sasa akishamaliza shughuli yote ataelekea pale jukwaa kuu ambako ameandaliwa kwa ajili ya kukaa pale juu ili kuendelea na mambo mengine, ambapo baada ya muda si muda gwaride litapita mbele ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa heshima, kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka. Na rais naye anaweka madoido, angalia namna anavyokwenda kwa ukakamavu, naye anaonyesha. Kamanda wa gwaride anamuaga rais kwamba anamwambia sasa kazi ambayo ulikuwa unaifanya imeshakamilika. Luteni Kanali Frederick Lawrence Nassari huyo naye anaweza kwenda kurudi katika eneo lake. Angalia rais anavyotembea kikakamavu, anaonyesha ile midundo inayopigwa inamhamasisha aweze kutembea kwa mwendo namna hiyo. Pembeni yake yupo Jenerali Venance Mabeyo, Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Wananchi wanamshangilia rais kwa namna ambavyo anatembea. Watoto wa halaiki nao wanatikisika tikisika taratibu. Naam, kanali mkuu wa protokali huyo Wilbert Ibuge naye anahakikisha kwamba ule utaratibu na namna ambavyo rais anatakiwa apite kufika katika eneo lake upo sawia. Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, ndiye anakuwa wa kwanza kumpokea rais pale, anapeana naye mkono mkuu wa mkoa hali kadhalika pia. Lakini pia namuona rais akiwa anapanda kwenda juu sasa, watu wanapunga zile bendera walizonazo. Huo ni wimbo wa hamasa ya amani kutoka AIC Makongoro. Ndivyo ambavyo unaona wamevalia zile sare zao zimeandikwa